Ya, kama kawaida weka miadi nasi ndio angalau uendelee kupata taarifa za habari, taarifa kuntu ambazo zinahusisha mchezo wa mpira wa miguu humu nchini na vile vile kimataifa. Kwa hiyo siku ya leo tunataka kuangazia CHAN. Sasa ni kombe ambalo linawashirikisha wachezaji wa ndani kwa ndani. Kwa hiyo nchi tofauti tofauti barani Afrika ambao walifuzu katika kombe la CHAN watashirikisha wachezaji wa ndani kwa ndani. Kwa hiyo nchini Kenya kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika nyuma ya pazia, na niseme ni Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa maana ratiba tayari imeshatolewa. Kuna michezo ambayo yatatitigwa katika uwanja wa Kasarani nchini Kenya. Kwa hiyo fixture ama CHAN fixture ambayo tunaita ni ratiba kuu ya CHAN inatuonyesha vitu vingi zaidi, kwa maana Jumapili tarehe 3 Agosti mwaka wa 2025 kuanzia majira ya saa 9 sasa Kenya itakuwa inatitiga na DR Congo. Sasa ni uwanja wa Kasarani. Alafu Alhamis tarehe 7 Agosti mwaka wa 2025 Kenya watakabana koo na Angola. Tukiendelea hivyo Sunday ama Jumapili tarehe 10 Agosti mwaka wa 2025 Kenya watakuwa na kabana koo na Morocco. Sasa ni uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani. Alafu tarehe 17 Jumapili Agosti mwaka wa 2025 tena Kenya watakabana koo na taifa la Zambia. Ni uwanja wa Kasarani kuanzia majira ya saa 9. Kwa hiyo itakuwa ni kivumbi na jasho, kwa maana Kenya, Uganda na Tanzania ni wenyeji wa kombe la CHAN. Sasa ikumbukwe ya kuwa mchuano wa CHAN inahusisha tu wachezaji ambao ni wa ndani kwa ndani. Wachezaji wa kimataifa hawahusishwi kwenye kombe la CHAN. Kwa hiyo kubwa zaidi wa Harambee Stars ambaye anajulikana kama Benni McCarthy, ikumbukwe ya kuwa wakati fulani pia aliwahi wajibika kule Manchester United, ametoa provisional squad, yani ni squad ya hapo awali, inamaanisha kuwa anaweza fanya mabadiliko ama iwache ibaki tu hivi. Sasa hapa goalkeeper ameweka Faruk Shikalo, Sebastian Wekesa na Brian Opondo. Sasa hawa ni wachezaji ambao watakuwa katika nafasi ya goalkeeping. Alafu tuko na defenders Shiraj Muhammad, Manzur Suleiman, Pamba Swale, Abu Domar, Alphonse Omija, Sylvester Wino, Michael Kibwage, Daniel Sakari, Lewis Bandi na Kevin Okumu. Midfielders, sasa hawa ni viungo wa kati. Sasa viungo wa kati tuko na Brian Musa, Kelly Madada, alafu tuko na Keith Imbali, Alpha Onyango, Mathias Isogoli, Stafford Odhiambo, Austin Odhiambo na Ben Stanley Omondi. Alafu forward tuko na Muhammad Bajaber, Boniface Muchiri, David Sakwa, Emmanuel Osoro, Yakin Muteheli na Edward Omondi, Ryan Ogam, Moses Shuma na Beja Nyamawi. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao wamejumuisha kwenye kikosi cha Harambee Stars. Ni kikosi ambacho kitawakilisha nchi ya Kenya katika mashindano ya CHAN. Sasa ni mashindano ambayo yanaandaliwa Kenya, Uganda na Tanzania. Kwa hiyo pia nimekuonyesha jinsi ratiba ilivyo. Kenya ama taifa la Kenya watachuana na mataifa tofauti tofauti katika uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani. Sasa Kasarani ikumbukwe ya kuwa imeshamalizwa. Kuna ufundi ambao ulikuwa unaendelea katika sehemu husika kuhakikisha kuwa uwanja wa Kasarani umekidhi viwango vya kimataifa. Kwa hiyo ukienda pale kwenye YouTube utatafuta channel ambayo inajulikana kama Bonga Tube Media na utapata makala za stadium ama ishu nzima ilikuwaje pale ambapo waziri mwenye dhamana ya michezo ambaye anajulikana kama Salim Mvurya alipokabidhi uwanja wa Kasarani kwa wahusika wakuu kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi. Kwa hiyo ni habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali simulizi KE, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare, na vile vile ukiwa kula magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi. Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali simulizi KE. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.